Everyone, habari, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Hii ni Life of Mama Louis. Kama tunavyojua, tunakuwa na video mpya kila Jumanne na Ijumaa. Huwa nafanya video za urembo, fashion pamoja na lifestyle. Kwa wewe ambaye ni mgeni hapa, karibu sana na usisite kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kujoin my family, na pia ubonyeze alama ya kengele itakayokupa taarifa kila nitakapokuwa nimeposti video mpya. Okay. Wengi mmekuwa mkiniona na vilemba hizi siku za karibuni, na wengi mmependa sana style ya vilemba vyangu, na nimekuwa nikifunga hivi vilemba kwa sababu nywele zangu sasa hivi zimefumuka, kwa hiyo natumia vilemba ili kuweza kukava, na pia ni style nzuri ambayo inakufanya unaonekana mrembo. So nikasema leo nikuonyeshe jinsi ambavyo nina style hivi vilemba vyangu, na labda pengine mtu anaweza akapenda akapata idea ya kuweza kufunga vilemba. Kwa hiyo nitatumia kitambaa cha scarf. Hiki hapa ni silk scarf kama unavyokiona. Yes, kina ukubwa wa mita 130 kwa 130. Ni kikubwa sana sana sana. Kwa hiyo unaweza kufunga style nyingi sana, unaweza kukitumia hata kama unaenda beach and all that. Kwa mimi nitakwenda kukuonyesha style kadhaa, style mbalimbali ambazo wewe unaweza kustaili hichi kitambaa cha silk scarf. Okay? So style ya kwanza nitaenda kukikunja. Alafu nitakikunja tena. Kwa hiyo nitapata hivi kama unavyoona, kitakuwa kama hivi. Alafu kama unavyoona nywele zangu tayari nimebana, kwa hiyo nitapitisha nyuma kama hivyo. Yeah, so hiyo ndo style yetu namba moja, na hii style imependwa na wengi sana, na kama ulivyoona ni style simple, yani very simple, lakini inakufanya unaonekana tofauti na unapendeza. Yep. Fanya style namba mbili. Style namba mbili pia utakikunja kitambaa hivi, alafu utaenda utafunga hivi, and then huku nyuma utafunga hapa fungu moja hivi. Ukishafunga then hizi zilizobaki, mimi napenda moja iwe fupi na moja iwe ndefu. Kama unavyoona hii ni ndefu na hii ni fupi, ili nakuja nafungia naileta inakaa kama hapa pembeni hivi. Kwa hiyo unakuja unafunga hapa mara moja. Yeah, so na hii style namba mbili pia ni simple. Yeah, so hii ndo style namba mbili na yenyewe ni very simple, haichukui muda wala nini. Kwa hiyo kama unapenda vilemba na unapenda kustyle ila unaogopa kwamba ni very complicated, sio complicated. Kama umeona style mbili tayari, kwa hiyo unaweza pia ukastyle hivi na ukatoka na ukapendeza kwa kutumia hiyo hiyo scarf moja, lakini ukawa na mitindo tofauti. Okay, so tunaenda kufanya style namba tatu. Style namba tatu unaweza uka Okay, style namba 3 unaweza ukafunga hivi kama unavyoona. Yes, hii style ni nzuri kama nywele zako hazijafumuka sana, kwa sababu kama zimefumuka basi zitakuwa zinaonyesha huku mbele. Kwa hiyo unaweza ukafunga hii style kama nywele zako hazijafumuka sana, au kama hata hazijafumuka, labda umesuka rasta ama una weaving ama una nywele yoyote. Kwa hiyo unaweza ukabana hivi na ukapendeza simple na ukatokelezea. Yes, so style ni simple tu. Kwa hiyo baada ya kufanya hiyo style namba 3, sasa hivi tunaenda kufanya style namba 4. Style namba 4 tunaenda kuachia nywele, alafu hichi kitambaa tutakikunja kwenye pembe tatu. Kitakuwa hivi, alafu tutaenda tutakikunja tena. Nadhani kitakuwa hivi. Kwa hiyo tutaenda tutafunga hivi. Kama unavyoona, hii ndio style namba 4. Unaweza ukabana hivi, ukaleta nywele zako ukaziachia hivi. Hii style ni nzuri sana kuziba nywele ambazo zimefumuka. Yeah, so unaweza ukatoka hivi ukapendeza na mtu asijue kama umezuia nywele zako kufumuka. Mtu ataona tu ni style. Kwa hiyo yeah, style namba 4 pia ni nzuri. Pia ni nzuri na ni simple, haitumii muda mrefu, unakuwa tu umeshamaliza. Style ya 5 tutatumia hii style ya kitambaa. Kwa hiyo tutaachia tu nywele and then tutaenda tutafunga juu kama hivi. Yeah, kwa hiyo hiyo ndo style namba 5 ambayo na yenyewe ni simple tu. Unaweza kutumia hichi kitambaa cha silk scarf kuweza kustyli vilemba mbalimbali. Na hizo ndo style zangu 5 ambazo nimeweza kukuonyesha jinsi ya kutumia kitambaa cha silk scarf kuweza kufunga vilemba vya aina tofauti tofauti, na ni vilemba ambavyo ni rahisi sana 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 kama ulivyoweza kuona wewe mwenyewe. Wengi wanaogopa sana sana kufunga vilemba kwa sababu wanaona viko complicated, lakini kilemba ni wewe mwenyewe jinsi ambavyo utastyle, lakini Ni rahisi sana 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 sana. So natumaini utakuwa umeenjoy sana hii video na umeweza kuona staili tano. I hope utakuwa umepata idea ya kuweza kufunga kilemba chako na ukatokelezea, ukapendeza, ukaonekana mrembo. Okay, so kama umeipenda hii video usisahau kuipa like na niachie maoni yako hapo chini, uniambie wewe umependa staili gani kati ya hizi staili tano za vilemba ambazo nimeweza kukuonyesha, ambazo nimeweza kuzifunga. Na je, wewe unapenda vilemba? Na unaweza kushare na sisi staili zako ambazo wewe unapenda kufunga vilemba. Okay, na pia usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yangu. Hii ni Life of Mama Louis, tunafanya urembo, fashion na lifestyle. So hakikisha pia umebonyeza alama ya kengele itakayokupa taarifa kila tutakapokuwa tumeweka video mpya. Asanteni sana kwa kutazama hii video, tutakutana tena kwenye video ijayo. Bye.